Mambo vipi? Bana, karibu sana kwenye show Ishi Kistaa, show pekee ambayo inakufanya wewe ama yule ambaye ulikuwa ukimtizama siku zote kama star wako unapata nafasi ya kukutana naye. Mimi naitwa Kennedy the Remy. Yes, kile kitu ambacho tunakimaanisha siku zote tukisema Ishi Kistaa, tunamaanisha kukutana na star wako, kwenda kupiga bonge moja la shopping, kufanya zile chit chat, unajua upate nafasi ya kukutana naye sehemu nyingine yoyote zaidi ya kwenye Ishi Kistaa. Umeishia kumuona kwenye majukwaa, lakini kwenye Ishi Kistaa tunakuleta naye one to one, yani meza moja. Umenielewa eh? Sasa najua unatamani kuwa mshindi pengine wa Ishi Kistaa. Utashiriki vipi basi? Rahisi sana. Kitu cha kwanza, uwe mteja wa Vodacom. Eh? Baada ya kuwa mteja wa Vodacom, utatuma SMS neno star kwenda namba 15670. Rahisi namna hiyo. Pengine wewe kesho kutwa unaweza kuwa mshindi wetu, you'll never know. Lakini kitu cha msingi kwamba tayari tuna mshindi wetu wa siku ya leo. Ni nani? Atakuwa anatokea wapi? Au inawezekana ni ndugu yako? Tutizame.
Karibu sana bwana. Tena kufanyia shopping moja babu kubwa kabisa, uweze kung'aa, upendeze na uweze kuonekana kuwa umetoka Dar na umeonana na Bob Junior, Sharobaro President, Shombe Shombe baby. Kwa chagua unachokihitaji.
Kuna casual hapo, kuna simple, kuna sport laba, kuna men shoes, kuna Timberland, kuna jeans, shirt, t-shirt.
Okay. Ah.
Karibuni sana.
Asante sana, shukrani.
Karibuni sana.
Nimemleta bwana kijana wangu, si unajua bwana. Kuna watu wanakuwa wanakukubali mkoani, alafu siku kukutana nao inabidi wape surprise na wao pia.
Karibu, karibu. Karibu, karibu, karibu.
Chagua kile ambacho nakiona kizuri. Haya vitu vya kisasa hivi. Wenyewe kabisa. Hatari. Umeipenda?
Nimependa.
Yeah. Kama hujaelewa, kama hujaelewa, angalia kile kitu ambacho unaona. Kuna fulana, kuna mashati ya mikono mirefu na mifupi pia. Mimi huwaga mara nyingi huwaga nakujaga hapa. Ndo pananifanya mimi nionekane Bob Junior zaidi. Umependa ya kijani? CCM nini? Hivyo vitu vifupi, yani ukipiga na shati, unaelewa kitu modo tukipiga na shati chini inakuwa mwaki kabisa. Huu mzigo mkali, hata mimi nimeuelewa zaidi kwa kweli.
Kutoka kidogo na kidogo inabadilika.
Container nzima ya nguo. Au unapenda rangi rangi? Haya, sawa. Wewe tu unavalia na nguo gani?
Haiko fresh. Maka ndio
Je, hichi hapa hicho unakionaje hichi? Chini yake cha rangi hicho. Hichi na hichi kipi kikali? Hebu angalia mwenyewe bila. Kipi kikali zaidi?
Shati umefanya hiyo style unajua?
Ma vitu bwana uonekanike. Mavaa kitu bwana, rafiki yangu, mtu ashtuki. Hatari hii mikato sasa hivi. Bei gani hicho? Eh? Balaa.
Kidogo ipo, kidogo ipo sogopo.
Naona kama milioni 4 inatoka
Yeah.
hiyo kali sana. Basi mimi naona hapo sawa. Tayari. Tayari baba.
Ah, safi, umependeza sana. Hebu geuka hivi kidogo. Kaa kwa hivyo upande. Uko sawa. Umemechisha vizuri. Uko kijanja zaidi. Kisharobaro. Lakini mtesti na zile nyingine pia.
Poa, ngoja
Haya. Ah. Unaona hapa kama umependeza zaidi kuliko hata pale mwanzo. Umekosa cheni tu. Umependeza sana kupita kiasi. You look so good. Nimependa viatu vimeendana na suruali pamoja na shati, japokuwa imechukua chukua rangi kidogo. Hapo kuna nyekundu, hapo kwingine kuna blue, kuna kama blue black, na hii hapa hiyo suruali imeendana nayo. Hapo kwenye shati kuna nyeusi, kuna nyeupe, kuna blue, kuna nyekundu, japokuwa highlight sana ing'ari sana, sababu zamani watu walikuwa wakivaa nyekundu huku, hapa viatu chini vyekundu, na kwa unang'aa mpaka macho yanauma. Na sasa hivi tunaweza tukaenda tukakaa sehemu tukapiga story, ukanifahamu kiundani kwa kiasi fulani, na mimi nikakufahamu wewe. Tupige story za kimjini na story za kimwanza. Sawa, twenzetu basi. Safi, you look good.
Okay, tuko na mshindi wetu anaitwa Emmanuel kutokea Rock City Mwanza. Mshikaji amepata nafasi ya kukutana na star wake, namzungumzia Bob Junior. Wameenda kupiga bonge moja la shopping, kujienjoy vya kutosha sana. Na kama haitoshi, ukitizama nyuma yangu kuna mabango yanayoelekeza sehemu za bata hapa mjini. Trust me, hata najua unatamani kuwa mshindi wa Ishi Kistaa. Ni rahisi sana, unachotakiwa kufanya, andika neno star kwenda namba 15670. Easy kama hivyo.
Bwana Ima, nini ulichofurahia leo zaidi kukutana na mimi?
Naam. Nimefurahi vitu vingi sana bro.
Kama
Yaani kutembea na wewe kule shopping, kufika hapa kupata vinywaji na wewe, chakula, nimefurahi sana.
ya unajua, mara nyingi sisi kama wasanii tunapaswa zaidi kuonyesha mahaba na mapenzi ya mashabiki zetu, kwa sababu usipoweza kuwa na shabiki wako karibu, huwezi kujua wanakuongeleaje au wanakuonaje au ni yapi mashabiki zako wanataka kukwambia.
Kweli.
Kwa hiyo ndio maana nimechukua fursa hii ya kuona unanikubali na tumeweza kuonana na kukupa japo zawadi kile ambacho ninacho Mungu alichonijalia, japo ni kidogo, tuweze kugawana mimi na wewe na kujua labda ni kitu gani ambacho nahitajika nifanye zaidi kwenye mziki wangu ili niweze kukua zaidi, au watu wananiongeleaje, au wewe unaniongeleaje, au unanishauri nini zaidi ili Bob Junior azidi kuwepo na azidi kuwa mkubwa zaidi hapa nilipo.
Kweli. Bob Junior kama Bob Junior anatakiwa akaze sana. Unaona? Kaze na nini na nini, show nyingi.
Yeah.
Toa underground, unaona vitu kama hivyo hapo, unaona.
Yeah, safi sana
Ukimtoa underground hawezi akakusahau hata siku moja, unaona.
kweli,
Kwa yeye atakuwa anakumbuka popote alipo. Ah, nitoaga na Bob Junior. Unazidi kupata shout out nyingi nyingi, si unajua?
na heshima pia katika nchi.
Unaona?
Mbali na usanii wangu nimekuwa nikidili sana na wasanii ambao wanachipukia na wasanii pia wakubwa, lakini hasa wanachipukia kwa sababu na uwerevu na napenda sana kuona msanii mdogo katolewa na Sharobaro Records.
Kweli.
So nadhani ni heshima kubwa ambayo pia nimepewa.
Umezungumzia hapo kwenye kuwatoa wasanii wengi.
Yeah.
Ushawahi kuandaa project yoyote kuzunguka mikoani labda?
Nishazunguka kama msanii lakini bado sijazunguka kama Sharobaro inahitaji wasanii, lakini hiyo ni idea moja nzuri ambayo pia niliifikiria kuifanya, lakini kwa sababu ya pilika pilika nyingi na pia tunahitaji udhamini mwingi kutoka sehemu tofauti. Kwa nadhani nitajaribu kupeleka hizo proposal katika makampuni ambayo yanaweza kanisupport ili nipate sanaa, niwapate wasanii ambao waweze kuonekana. Unajua Dar es Salaam haswa ndo kuna nafasi zaidi ya wasanii wapo kuna na sisi, haswa wasanii wachanga. Lakini utakuta huko nje ya Dar es Salaam, kwa mfano mikoani, wanahitaji kumuona Bob Junior, wanahitaji kufanya kazi na Sharobaro Records, lakini hawajui wapi pa kunipatia. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho nacho kwenye akili muda mrefu. Panapo majaliwa, Mungu akijalia, nitafanya hiyo tour ya kuweza kuzunguka mikoa yote na kuwapa nafasi wasanii ambao wana vipaji hawana msaada wa kusaidiwa.
Sawa. Sawa. Tanzania ina vipaji vingi sana, sawa.
Kuna hip hop, kuna wanaoimba taarabu, kuna wanaoimba hii Bongo Flava.
Bongo Flava.
Hasa wewe hiyo kwa mfano ukiandaa hiyo project itachukua wasanii gani labda? Utacombine yote au utabagua?
Nitakachokifanya hapana, siwezi kubagua. Ninachokifanya kila mkoa nitakuwa na msanii mmoja au wawili. Nipendekeze wa kike na wa kiume. Kumchagua mwanaume peke yake, haswa wasichana watajihisi vibaya na wana vipaji vikubwa sana nchini, bali wamekuwa hawana kipaumbele zaidi. Kizungumzia wasanii wa Kibongo Flava hapa Tanzania au wasanii ambao wanaimba muziki, utakuta wanaume ni wengi kuliko wanawake. So nitafanya opportunity ya kupata mwanamke mmoja na mwanamume. Sitoweza kupata mikoa yote kwa sababu itachukua muda mwingi na itakuwa ni gharama nyingi. Kwa mimi nitakachokifanya ni kwa mikoa kadhaa kwanza, kisha baadaye nitazunguka.
Sawa.
Kwa nitakuwa natoa opportunity kila mwaka, ninaenda mkoa fulani fulani au miezi 6 mkoa fulani fulani, natoa afu naenda mkoa mwingine.
Maishani mwako bro, nini unakichukia sana?
Nachokichukia unafiki na watu wenye roho mbaya. Unajua siku zote kinachomfanya mtu atoe hisia ya ubinadamu na kujihisi katika majonzi ni mtu anayekuongelea vibaya au mnafiki ambaye anakugombanisha na watu.
Sawa.
Hicho kitu ambacho sikipendi kabisa katika maisha yangu.
Sawa sawa. Jina lako kamili kabisa aga ni nani? Maana watu wamezoea tu kuita Bob Junior, Bob Junior, jina lako kabisa walifahamu.
Jina langu naitwa Rahim Rumi Ramadhan Nanji. Yeah. Babu yangu ni ana uasili wa Kihindi na wa Kiarabu kidogo, na ndio maana najiitaga Shombe Shombe Baby.
Sawa sawa. Tumekuwa tukisikia maneno hapa na pale kwamba wewe na Diamond uhusiano wenu, yaani mnakuwa kama mna mfarakano fulani hivi. Sasa hivi labda mkoje?
Katika hii tasnia ya muziki wa hapa Afrika na collab naye nafanya naye, kwa hiyo hatuna tatizo lolote, tuko sawa kabisa. Na pia tutafanya kazi nyingi kama zamani.
Kweli? Sawa. Bonge la Nyau yeye sasa hivi yuko wapi Bongo?
Bonge la Nyau yupo, nyimbo nyingi zinatoka Sharobaro Record kama kawaida. Kwa nyimbo yake ya mwisho kafanya na Barnaba inaitwa
Vice versa.
Vice Versa. Unajua eh?
Naipata?
Inaitwa Vice Versa. Kafanya mdogo wangu kabisa anaitwa Amiga Tiger, ni mtoto wa mama wangu mkubwa.
Ah.
So niko naye kama kawaida na tuendelee kufanya kazi kama kawaida.
Chanzo cha wewe kujiita Sharobaro ni nini?
Okay, Sharobaro tulikuwa na ni kundi ilikuwa zamani, ilikuwa mimi Alikiba na Hakim 5. Tulikuwa gani maskani tunakaaga tunaitwa Sharobaro, lakini nikaona ni neno zuri, nikaichukua nikaihamisha katika kazi zangu. Nikaihamisha katika studio yangu ikaitwa Sharobaro Records. Tukajaribu kufanya kazi hapa na pale, kweli zimefahamika na zikatoka, kwa hiyo ikaendelea kuitwa Sharobaro Record, na mimi kwa sababu muasisi mkuu mpaka kuitangaza Sharobaro zaidi, nikaamua kujipa urais kabisa. Nikaita rais wa Sharobaro.
Kwa hiyo hapo kuna majina matatu kwamba kuna Bob Junior, kuna Bob Junior na hiyo Sharobaro. Hem, nipe nani background ya haya majina mengine, hii Bob Junior.
Okay, Bob Junior kama Bob Junior ni msanii ambaye alikuwepo muda mwingi. Babangu mdogo alikuwa na studio inaitwa G Record. G Record ndio imemtoa Mr Blue, imemtoa AB Skills, imemtoa Queen Darleen, imemtoa Alikiba na wasanii kibao, kuna Nura Ice Cream. Mimi sijakuwa tu producer, ila babangu mzazi pia ni mwanamuziki kabisa. Na babangu mdogo ni msimamizi wa wanamuziki ambaye ni Jilava mwenye G Record.
Kabla hujaanza kufanya Bongo Flava, ushawahi kufanya aina tofauti ya muziki?
Yeah, mimi naweza nikaimba muziki aina yote.
Ushawahi hapo nyuma kuimba muziki wa aina gani?
Yeah. Hip hop, R&B na Roma inaitwa Maumivu. Nifanya naye. Yeah. Kuna kama Bolingo, Kimbiji na Bongo Flava, Bongo Flava nyingine.
Sasa hivi naona wanamuziki wengi nyimbo zao yani hawatoi album, wanatoa single single.
Yeah. Yes.
Sasa hem, nipe tofauti ya kutoa wimbo single na nipe tofauti ya kutoa album.
Okay, singles zinalipa kwa sababu wasanii tukifanya show tunalipa vizuri. Lakini ukitoa album leo hii kwenye CD zinaenea mtaani, watu wanakopi tu. Kila mtu anakuwa na kopi ya album yako, ambapo wewe huwezi kupata faida yoyote. Bali ni wale watu wazushi wazushi tu wa mtaani ambao wana kompyuta zao wanazifanyia copying CDs kisha wanauza wao kwa manufaa yao. Kwa hiyo inakuwa inatuumiza sisi wasanii, hatupati maendeleo.
Zaidi kwenye album tofauti na tukifanya show, kwa sababu show unalipwa na unafanya kazi, lakini album ukitoa utapata mauzo madogo, lakini mauzo madogo, lakini watu wengi ambao wanakuwa na albamu yako, tuseme labda ulitakiwa uuze kopi milioni 10 au kopi milioni 5, unaweza kuuza kopi 100,000 kati ya milioni 10. Kwa hiyo utakuta ni hasara kubwa, au pengine hata kopi 10,000, 20,000, kwa sababu mtu akipata CD yako leo anaingiza kwenye kompyuta, anafanya duplicate, inakuwa ni kopi, kila mtu anauza tu, au kwenye internet ukiingia unakuta tu iko, nataka album ya Bob Junior unaisikiliza kwa bure. Kwa hiyo tupe faida sisi, na ndio maana album tumeacha kuuza. Nini unanishauri labda nifanye kitu gani katika muziki wangu? Nini ambacho napendelea nifanye katika muziki wangu kwa hichi kipindi ambacho nahitaji kutoa nyimbo mpya?
Unatakiwa labda uwashirikishe tu wale wasanii wa nje kidogo ili kumove out the borders, unajua. Utoke nje ya border kidogo.
Safi. Na nyimbo na Jose Chameleone nahisi ndio itakayofuata sasa hivi kutoka Uganda. Yeah.
Ni vizuri hasa unatakiwa ni uende nje zaidi zaidi na zaidi.
Asante sana, nashukuru sana kwa ushauri.
Poa brother, mimi nashukuru sana leo kukutana na wewe, nimefurahi sana.
Na mimi pia najisikia faraja.
Lazima nikawasimulie washikaji huko na nini na nini. Nafurahi sana kukutana na wewe kubadilishana mawazo.
Na mimi pia sawa sawa. Nashukuru pia kwa kuweza kunifahamu na kwa kutoka sehemu ya mbali sana na kuja hapa kukutana na mimi. Na mimi pia nimetoa japo kizawadi changu, ukirudi uweze kuambia kwamba Bob Junior kaweza kunitimizia kitu fulani na nimeweza kumjua kwa kiasi fulani, na pia japo kanipa zawadi ya shopping leo, tumekunywa juice nini vitu kama hivyo. Cheers. Asante sana.
Nashukuru sana.
Pamoja, tutaonana siku nyingine tena. Sawa?
Poa poa.
Nakubali.
Na mimi pia.
Kwa kweli leo siku yangu imekuwa ni ya faraja na kujihisi kwamba kweli kuna mashabiki ambao wanaweza wakasafiri kutoka sehemu fulani na kuja kuonyesha ushabiki wa kimapenzi na kuonyesha ushabiki halisi. Unajua sisi wa Tanzania tunapendana sana, lakini kwa huu upendo niliouona ni zaidi ya mapenzi, zaidi kabisa, ni mahaba. Ni shabiki anaitwa Ima, katokea zake Mwanza, kaja hapa kumwona Bob Junior na kuweza kumfahamu Bob Junior ni nani zaidi, kwa sababu anamuona tu kwenye TV na anamsikia. Kwa hiyo mimi nimeweza kutoa nafasi yeye atoke Mwanza kaja hapa. Baada ya kumuona tu mimi nimeona kwanza, kwa sababu awe sharobaro kama mimi, apendeze, ang'ae, kabla ya kuweza kuonekana katika hii runinga yako ya TV sasa hivi, nimpendezeshe. Kwa hiyo nikaenda naye shopping, nikamfanyia shopping nzuri, kapendeza. Kisha tukatoka pale tukaenda kwenye hoteli moja hapa mjini Dar es Salaam, tukala, tukamaliza, tukanywa juice, tukawa tunahojiana. So mimi nimejisikia faraja kwa kuweza kuacha harakati zake nyingine na kuja hapa Dar es Salaam kunipa nafasi ya mimi na yeye kuweza kujuana zaidi na kujua Bob Junior anaelekea wapi na katokea wapi na anataka kufikia wapi. So tumezungumza mengi na nimejisikia faraja sana kwa kweli kuwa naye, kunionyesha mapenzi yake, kunipa ushauri katika mziki wangu, katika uproducer wangu, na nimeweza kumuelezea yote kama hivyo. Ima na Bob Junior kitu kimoja mzee. Kwa kweli ukitaka kuishi kistaa kama Ima au kama Bob Junior, inabidi uweze kutumia Vodacom kwa kweli. Vodacom umfanye uwe rafiki yako, kisha Vodacom atakuunganisha na Bob Junior. Kikubwa zaidi, tuma neno star kwenda namba 15670, kisha utakutana na Bob Junior, utakutana na mastaa wengine kibao, na utaishi kama mimi na utaishi kama Ima. This is Sharobaro President Bob Junior. Shombe shombe baby, mwenye nyota ya chips mayai.
Hello Tanzania, is your boy Emmanuel Ladislaus kutokea Mwanza, Tanzania. Mwanza Mwanza kwanza.
Mimi ni mshiriki wa Ishi Kistaa kutokea Mwanza. Nimekuja Dar es Salaam, nilifika juzi usiku, nikapokewa na blaza pale. Fika pumzika nini, kaonana na Bob Junior. Tumetembea sana Bob Junior, piga story hapa hapa, tumepata chakula, vinywaji nini. Muuliza maswali mengi akanijibu nini, piga selfie za kutosha. Kwa kweli mwenyewe nilifurahi. Ishi Kistaa nilikuwa nachukulia ni show kwamba kitapeli labda nini, lakini sio hivyo nilivyokuwa nafikiria. Hivi vitu vipo na nini. Kwa hiyo ukisikia show yoyote janjaruka, ruka nayo hewani uweze ukashinda. Bob Junior ni msanii kama wasanii wengine, nahisi sidhani kama kuna mtu amfahamu Bob Junior kama Bob Junior. Japokuwa wengi wanamuita Sharobaro na nini. Yote ni majina, lakini yeye kama yeye ni Bob Junior. Ni mtu simple, sio kama yani mtu wa kujiona hamna. Ni mtu simple sana. Bob Junior kama Bob Junior alinifurahisha kitu kimoja. Kwanza utashi wake wa kujibu maswali, nimuuliza maswali hapa na pale, nilihisi atayakataa kama wasanii wengine, ukimuuliza swali analikataa, lakini yeye kila swali alijibu, hamna swali ambalo alipiga chini wala nini. Kwenye Ishi Kistaa nilichokifurahia kwanza ni mapokezi yote. Tumeshirikiana na blaza pale bega kwa bega, kila sehemu ninayotaka kwenda naenda, hata sehemu ambazo nilikuwa sijawahi kufika nimefika leo. Kwa hiyo Ishi Kistaa imenifanya kidogo ndoto nizitimize kiasi fulani, japokuwa sio zote, lakini nimeanza kuona indicators hiyo. Mwanzo kabisa kipindi nimeona shindano hili hapa, nikasema ngoja nijaribu. Nikatuma SMS, wakaniletea swali nikajibu, nikamwambia umepata, tuma tena, nikamwambia umepata. Bahati nzuri baadhi akanipigia simu, bana umeshiriki Ishi Kistaa na umeshinda. Sikuamini mara ya kwanza, simu ikawa nimekata. Akapiga tena blaza, nikaongea naye nikasema tapeli huyu, nikakata simu. Akapiga tena sasa, nikasema huenda hii swala lipo kweli, ngoja niongee na blaza fresh. Ongea fresh na nini, tukaelewana pale, akanitumia nauli, ingia zangu Nyegezi pale, nikapanda gari. Nitoka kule saa 12 kamili asubuhi pale Mwanza stendi Nyegezi. Kuja safari ilikuwa ngumu kidogo, lakini ndio hivyo, umbali wenyewe mnauelewa, kutoka Mwanza hadi Dar es Salaam sio mchezo, kitu kigumu kidogo. Umekaa masaa 17 unapumzika dakika 10 tu pale, lazima uchoke mwenyewe. Fika hapa saa 5, bahati nzuri blaza kanipokea, ingia hoteli, fanya yangu pale, nikadoji doji pale kispoti. Kesho yake asubuhi ingia town, kula round sana yani, bata batani. E bwana, Ishi Kistaa, Ishi Kistaa kama Ishi Kistaa yenyewe ni ishi ya kweli, sio utapeli wala nini. Wewe jaribu, utaweza. Jikubali wewe kama wewe, japokuwa wao wapo watakao kuvunja moyo. Piga chini wewe, songa mbele, jaribu, unaweza. Jikubali wewe kama wewe. Hata wewe unayenitizama leo unaweza ukawa mshindi wa Ishi Kistaa ukiwa mtumiaji mzuri wa Vodacom. Unaweza ukakutana na msanii unayemtaka pia kwa kutuma neno star kwenda namba 15670. Na wewe utakuwa mshindi na utaishi Kistaa kama mimi.
Kanda ya Ziwa anazungumzia Mwanza, mshikaji anaitwa Ima amepata nafasi ya kukutana na star wake Bob Junior. Umeona jinsi ambavyo wameenjoy, si ndio? Lakini kumbuka hata wewe una hii nafasi. Hii ni ya kwako, inawezekana ni wewe, huwezi jua, usilalie bahati yako. Tuma neno star kwenda namba 15670. Unaweza kuwa mshindi wetu wa Ishi Kistaa pengine kipindi kinachokuja. Umenielewa eh? Tupate pia kupitia mitandao ya kijamii, nazungumzia Twitter, Facebook pamoja na Instagram @ishikistar au kupitia tovuti yetu ya www.ishikistar.com. Kennedy the Remedy, mpaka wiki ijayo, Ishi Kistaa.